Wasamehe, wasfah, wasamehe. Mbili zimekuja, mafahamu hii, fa'fu anhu, wasamehe, kisha wasfah anhu taakidi, mfahamu wadhihini, uyafute. Fa'fu anhu, wasamehe, usiwapatilize, mfahamu, usiwapatilize. Wasfah, ufute kabisa, mafahamu, safaha, mafahamu, ufute katika moyo wako kabisa. Subhanallah, unaweza hiyo, mafahamu, unaweza ukasamehe, lakini basi bahati yake tu, lakini nimemsamehe tu basi yako paka leo haifai, mafahamu, fahamu tabia hiyo iandoshe katika, jaribu hiyo katika akhlaqi alhasan, uyafute haswa, mafahamu. Mtu amekuwa nini, uyafute yandoke kabisa katika, lakini tabu sana. Ule Wahshi pia, Wahshi alomua Hamza, mafahamu, na Hindu pia vile vile alikuwa alipasua kala nini ini lake la namna, Allahu akbar, Sayyidina al-Hamza, lakini mtume wote kawasamehe, mafahamu, wote kawasamehe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Hakuna katika tabia njema kama kusamehe samehe, shekhe, mafahamu, wallahi, mafahamu. Jaribu usamehe samehe, hata kama moyo hautaki, jaribu pigana nayo moyo wako, mafahamu. Yote alikufanya kosa wewe msamehe tu, ndio kitu kikubwa ni ada. Hata siku ya kiyama wataambiwa waliyakum, na wasimame wale ambao kwamba walikuwa wakiwasamehe watu duniani, yadkhulu janna bighairi hisab. Sallu ala Muhammad. Utaki kuingia peponi kwa hisabu? Siku ya kiyama tanadi munadi, au sio? Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wasimame wale walikuwa wakiwasamehe watu duniani waingie peponi pasi na hisabu. Tumeelewana vizuri kusamehe, tumefahamiana? Inna Allaha, mafahamu, ndo Mtume naye sema akawasamehe, haukuwapatiliza wale Mayahudi. Kitu alikifanya Mtume tu baada ya kuona wameendelea sana khiana khiana, aliwaambia mtoke ndani ya Madina basi. Mafahamu, hiko ndo alikifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio bwana? Kabila zote tatu, Banu Nadhir na Bani Kuna Kainuka na Banu Qurayza. Mwisho mwisho tena kaambia, hakupiga nao zita kwa mnifanyia na mimi, hakufanya na yeye awalipe, aliambia tokeni, mafahamu, jila an hadhi Madina, ondokeni, muondoke hapa, muende zetu, mutoke ndani ya Madina. Akaja Abdullah bin Ubay bin Salul kwa wale Bani Qurayza na wale wengine, kawachochea chochea, mafahamu, kwamba msitokeni, mimi nina jeshi kubwa, tutakuja kusaidiana, msitoke. Wale wakashika ile jambo, wakawa haweki, wakakaa katika kile zile mijiana ngome zao zile, mafahamu. Wana mtume wamekaidi amri, mafahamu, hawakutoka. Basi naye alifunga jeshi sasa, akawaendea mpaka katika husunuhum, katika ngome zao, wakawa wamejificha ndani ya ngome, wanakuja na vembe sasa, tukuja na vembe pale, mpaka wale sasa wameshindwa, hawana la kufanya, wakajua Abdullah bin Ubay bin Salul ametudanganya, mafahamu. Hapo ndio wakatoka na wao wakatoka katika mji wa Maka.